Na jambo letu la asubuhi litahusu jamaa. Amen. Sasa umemficha siri hii ambayo ingemsaidia kwa maisha, kwa sababu haukuhangaika, lakini siku za usoni utachoka na utalia, kwa sababu hakufanya kazi ungestahili kufanya kama mzazi, na Mungu akusamehe sana. Tumana mtoto kwa école dimanche, tumana mtoto kanisani. Mungu amekubariki ukapumzika nyuma ya miaka 9. Panga pamoja na mume wako, mulete mtoto kanisani. Wazee tukamate muda kumwombea, kwa sababu maombi haya ya nafasi yake kwa ajili ya mtoto na kwa ajili ya jamaa. Mungu atubariki sana. Haleluya. Samueli amekomala vizuri sana, na kwa mwisho neno la Mungu linahakikisha kwamba amebaki ndani ya kazi ya Mungu na amekuwa mtumishi wa Mungu maisha yake yote. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia jamaa ambayo imechukua mtoto, mama akakamata responsibility yake, baba naye akakamata responsibility yake, wakalea mtoto vizuri, akafika kiwango ya kuwa mtu mzima. Jina la Bwana libarikiwe. Habari yetu sisi wazazi kwa asubuhi ya leo. Baba, habari yako wewe, mama, habari yako. Ila angalia kusema mtoto alishaka kushinda. Angalia tarehe alianza kushindikana, ni ile date ambayo wewe hakuhangaikaga na kumfuatilia. Amen. Na ndio maana kwa sasa umefanya hivi, lakini nikwambie ya kwamba pamoja na kurudia nyuma, naangalia nafasi ambako uliteleza, ukamwambia Mungu unirehemu, nimeshabeba responsibility zangu, lakini tangu sasa nakuomba unisikilize, usikie maombi yangu. Nachukua mtoto huu, hata niko aretare kukwambia, lakini ungali unampenda na unanipenda vile vile. Chukua mtoto huu kwa nafasi yangu, umulete awe mtumishi wako. Najua kila mzazi anapenda aone mtoto yake ndani ya kwaya, si ni vile ba mama, si ni vile kweli? Kila mzazi anahitaji aone mtoto akifanya kazi, akiimbia Mungu, inakuwa mzuri sana, kwa sababu hapa hata tabeba mimba tangu mwanzo wa ile mimba mpaka taizaraka, moyo haitamupa kwa sababu alisikiaga neno ya kuogopa dhambi, hakuiogopa na itamtravaye conscience bado, kwa sababu alisikia. Lakini mwenyewe aliyo kanisani anaona ni ya kawaida, ni vile tu. Lakini yule ambaye sikia neno ana muda wa kujuta, ana muda wa kuomba masamaha, ana muda wa kuambia Mungu amrehemu, na hata anaweza kutoweka na ametengeneza maisha yake. Acha tufundishe watoto wetu vizuri, na hii mafundisho ambayo tunatoa kwa watoto itawasaidia kusimamisha kanisa la kesho, na kanisa litakuwa na nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Mama na baba, mmoja amekwaza mwingine asubuhi, unaweza yuko nafuata hii neno basi, huyu mwenyewe amekuwa amekwazika, mtu tusaidie. Ndio tuko tuna lakini sasa unaweza huyu mama yuko anafuata message na huyu baba naye unaweza sema yuko anafuata. Unaona kama hali ya jamaa huko imekuja kupesa juu ya kanisa hapa. Amen. Jamaa bora inaacha kanisa linaendelea na kusonga mbele. Wale ambao wamekuja wamepatana, kwanza mama amesema rudia, umesahau sadaka. Haleluya. Si ni vile baba, umesahau sadaka. Rudia, umesahau sadaka. Okay, mnachukua sadaka, anachukua sadaka, très bien. Okay, watoto wameenda kwa école de dimanche, ça va bien. Haleluya. Na ndio maana mnatoka kule wa milele naye anabakia zamu wapi? Kule nyumbani. Kanyereka Yesu.
Anabakia kule nyumbani. Wakati kile kinyesi kilikuja alikuwa kikitazama na amejua kitakamatika namna gani. Haleluya! Kwa ajili ya watoto wake ambao wameshika njia na kwenda kanisani kwa kuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye anakuwa zamu kwa nafasi yetu wakati tunaenda sambamba na mapenzi yake. Lakini wewe bwana na bibi, wakati hampatane, vitu vinaharibika. Na kusema Bwana usimame uombe madame msamaha, ilikuwa mzito na kamata juma moja ulishavimbana tu, na wakati ni mwanamke lijinde naye unavimba naye anavimba. Diable sasa amepata tere ya kuchezea hapa. Mnasikia kanisa? Diable tumempatia nafasi. Ono neno la Mungu linakwambia usipatie shetani nafasi, usikubali. Lakini una wakati unaona Bwana anasimama anasema, mke wangu kuja, nafasi ya bia ni kule ndani ya chumba. Nimetambua ya kwamba hii neno na hii na hii nimekukosea, vraiment nimekukosea, unisamehe sana. Unajua furaha itajaa moyo wa huyu mama. Haleluya! Unajua furaha itajaa moyo wa huyu mama, na yeye directement akili kumwambia, lakini na mie nimekukwaza, na mie nimekukwaza kabisa, unisamehe sana, vraiment unisamehe. Si vyote vinaishia pale. Ile sura ya kusirika itakuwa basi. Au nani kunakwambia attention, attention. Usianze asubuhi mpaka jua lifanye nini? Litue ukisirika Ukristo. Hapana. Hapana mama habari njema, hapana baba wa habari njema. Haleluya. Lakini solution ni nini? Solution ni kushuka. Hapana kujipandisha. Utajipandisha ujifikishe wapi? Siacha kupandisha watu akupandishe. Sunamjua na wewe yule ambaye anajua kupandisha watu. Haleluya. Wakati unashuka bien, hautaangalia bubaba bwako aseme mie niko baba. Hapana. Unashuka bien, unatambua makosa umefanya, unaomba masamaha, unapana education nzuri ndani ya jamaa yako. Na watoto watakomana wakijua ya kwamba kuna kile unaitaka pardon na ndio chenye kinajengaga. Jina la Bwana libarikiwe. Kama mnyumba mwako watoto hawajui vya pardon, madama hiyo vya pardon ni wewe mwenyewe ulifungaka. Unasikia? Ulishavifunga juu ya kiburi chako tu. Bo mie niko chef wa familia, mie mbele ya mwanamke. Mbona utaishi maisha mabaya? Juu ya kiburi chako tu unabaki ndani ya huzuni ya mwanamke ananionea, ya mwanamke alishanishinda, ya mwanamke, tension inapanda na kifo kinakupata. Au ungekuwa responsable wa bien, unameza neno la Mungu, unashuka, unamfundisha kuomba masamaha, angeuvoliwe vile, mnafundisha watoto vile, mnaendelea vile. Hakuna kwenye watoto yenu wataonaga mko mnagombana mu maisha, hakuna, kwa sababu pardon inatosha yote. Jina la Bwana libarikiwe. Elikana na bibi yake wameishi maisha ya bien, na imekuwa chanzo Mungu kuwabarikia, na huyu mtoto kapewa zawadi ya kutumikia Mungu maisha yake yote. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Wa mwisho ni mwanaume mwenyewe anaitwa Eli. Mara Yesu mtumishi wa Mungu papa. Mtumishi wa Mungu. Anaamka asubuhi, anaenda mkazi. Kuko babwana wenyewe shinateseka. Hata tuko tunasema we Bwana mwenyewe ushateseka, wa kukusaidia ni wa milele. Kama atakuwa mbali yako utakufa mbio pia. Kuna jamaa za kuchokesha. Mimi jimagine Eli. Eli mtumishi wa Mungu. Eli ambaye Samuel amekomalia ndani ya mikono yake.
Watoto yake ni aibu. Na ndio kwenye mzazi anafikaga anasema kuzaa mbaya, kuzaa mbaya. Mimi naregreta sana. Sababu gani? Na wewe Eli ni mtumishi wa Mungu, batoto baende mpaka kuiba vyombo vya maana kwa madhabahu banaiba. Kinaenda kinakamata kanya kinapiga ndogo ya patapata hivi. Esediani tena. Sasa mama wenyewe wanatengenezaka kanisa, wanatengeneza vitoto vinajiiba vinakamata njia vinaenda kubabaka. Si watoto ya yeye. Kama huko mzazi kweli ni huzuni sana, ni huzuni. Na ndio maana ndani ya maombi yetu tuombee jamaa zetu, kwa sababu kuna jamaa ambazo ziko na shida nguvu sana. Baba anakuja kuomba Mungu, lakini jaribu lilipitiaka wapi? Lilipitiaka kwa watoto. Na wewe mzazi, isiyo muda wako, hata watoto wako wanaenda sambamba je, isiyo muda wa kuchekelea mzazi mwenzako. Tuko pamoja? Kwa sababu hii asubuhi kwako ni bidii. Mamao Rwanda wanamuuliza sababu gani mnachekaga wa mama wengine? Unamcheka sana msichana yake amebeba mimba. Ona na wewe uko na msichana. Anasema ni kweli, si niko na msichana basi. Na mimi siko siri nao. Sasa wakati mimi namcheka ni kumguza. Juu na yeye kesho hata nihurumii. Hata nicheka. Hakuna mzazi ambaye anapaswa kucheka mwingine. Mzazi taratibu anaombea mzazi mwenzake. Jina la Bwana libarikiwe. Anamwombea, angalia huyu mama, umwangalie baba. Na sisi sote ndani ya kanisa hii hakuna mwenye alijua kwenye mwingine atatokea, kisha sasa kwa sasa tunaishi pamoja. Amen. Amen. Ni jambo la kushukuru sana. Jua ya kwamba hii maombi naombaga asubuhi iko nafasi yake na ina maana mama, ujue hii kabisa. Maombi kila siku ni ya maana sana, inatuchunga, inatugharamia usiku na mchana. Haleluya. Mama, baba, kijana, usitoke kitandani.